Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria kusikia kutoka kwake.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi tunajua kabisa stori kubwa ya mjini ni Mimi Mars kuweza kukutwa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Sio kukutwa tu, bali wanaogelea kabisa, wanaoga kwa pamoja, wanaburudika.
Yani so unajua kukuta unaweza kusema labda kama alikuwa na shida fulani anataka kusaidiwa. Sasa anaogelea, watu wasema ah, yani kweli Mimi Mars ndo kafikia hatua kweli ya kwenda
Yaani hapa manake hapa Mimi Mars na Diamond wamekutwa bafuni.
Wanaoga. Ndio vichwa vya magazeti kesho Jumatatu. Vichwa magazeti wa Diamond na Mimi Mars mdogo wake na kwanza wanasema mdogo wake na Vanessa Mdee wamekutwa wanaoga pamoja. Sasa utajiongeza walikuwa wanaoga wapi? Ni bafuni, kwenye beseni tu, kwenye kindoo, hatujui. Lakini ndio vichwa vya habari.
Sasa watu wengi tulikuwa tunataka tusikie bwana Juma Lokole atazungumza nini?
Yeah, maana yeye ndo mmoja.
Mambo ya mzee wa matashtiti.
Yeah, masima matashihit, mahitihiti, Masabahita, sijui
Tashibahi. Matashtash. Sasa Juma Lokole atazungumza nini?
nini
Unaona? Sasa Juma Lokole akaja kuzungumza kitu simple tu.
kabisa.
Yeye amepost ile video bila kujificha kwamba hii ni bosi wetu kaposti.
Yeah. Yeah.
Tutafanya nini sasa?
Boss kashaamua kufanya hivi.
Bosi kashaamua. Wacha tusapoti.
Hamna namna kabisa.
Hamna namna. Kwa hiyo Juma Lokole akiposti. Baada ya kuiposti akasema hapa niandike bonge la caption ipi? Akasema hivi: Simba akifanya mazoezi ya pumzi nyumbani kwake.
Yani ndo caption.
Alafu akaweka pale sindano imeingia.
Yani yeye unajua Juma Lokole bana anaweza kawa anajua kabisa mwanzo mwisho kwamba Diamond na Mimi Mars ni wapenzi, lakini ameshaamua kuvunga. Sasa hapo anakuambia ameposti video ambayo yani kwa sababu kaandika caption ambayo yani sawa kuogelea sometimes ni kutafuta pumzi wanasema watu wengine, lakini ni msanii kwamba itakuwa unapokuwa wewe kama msanii kidogo ukiwa unafanya mazoezi ya swimming nini inakuongezea pumzi.
Kwa sababu yeye ni msanii.
Lakini sasa Juma Lokole naye mfahamu mimi kwenye event ingekuwa ni ya mtu mwingine alafu ni Mimi Mars kaonekana yupo na mtu fulani, angetoa vichambo. Tunamwona kama anavyokuwa na washambulia wakina Shilole, japo kwa utani anaambia Shilole na mpenzi wake mpya yule. Tunamwona akiwa na wakina Kusa anavyokuwa anaongelea, lakini kwa sababu Diamond kaamua kutumia maneno ya busara kwa sababu ni bosi.
Anasema Simba akifanya mazoezi ya pumzi. Huyu hapa anamwambia kwamba Juma, mbona huongei chochote jamani? Au kwa sababu ni Diamond? Juma akaja akamwambia, wewe Diana, unataka niongee nini? Unataka niongee nini sasa jamani? Wewe huoni hiyo ni video? Huoni Diamond anaogelea? Huoni?
I say, manake anawaluka.
Anasema unataka niongee nini Diana?
Yani watu wanataka Juma Lokole anataka watu wanataka awafikishe wanapotaka, yani kama Zari anaposema kama hivi umenipenda jinsi nilivyokuwa natakiwa nipendwe.
Diana unataka nini?
Sasa na wenyewe watu wanataka Juma Lokole tufikishe sisi tunapotaka kuwa, yani tuambie yani kipi kinachoendelea.
Huyu hapa anasema kwamba ina maana wewe Diana huoni Juma Lokole kaposti mwisho wa maelezo kaposti sindano. Wewe huioni?
Sindano imewaingia.
Hujui inamaanisha nini?
Da, watu wanajiongeza.
Jiongeze bwana.
Da, watu ni hatari sana. Watu ni hatari sana.
Watu ni hatari. Anasema kwamba ataongea nini na ni familia.
Ni familia moja.
Ni familia moja. Ataongea nini?
Ni hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole tuletee kodi Juma.
Hiyo kodi tu ni ngumu kuifungua. Watu wataka wafunguliwe moja kwa moja wajue ni nini kinachoendelea. Juma Lokole
Huyu mwingine anasema kwamba sasa wewe Diana unataka amponde ili kula kwake iwe shida.
kama mponde Mimi Mars. Mimi Mars najua ni mzuri kwanza. Yaani sijajua lakini
Yaani kwamba aponde kwamba Diamond ina maana umekosa pote. Umeenda kwa Mimi Mars.
okay, kwamba ameenda kwa Mimi Mars Juma Lokole. Juma Lokole anaweza kaponda, anaweza akawa na ngonga kwa pembeni anakuwa na ngonga, anasema bosi kazingua, bosi.
Huyu hapa anamwambia Juma Lokole unatukosea wa Mbeya. Tia neno. Mbona unatufinyia kwa ndani Juma?
Yani watu wanataka waike wazi kipi kinachoendelea. Juma Lokole ana mashabiki wengi sana hawajalizika.
Anasema kwamba siku nzima mnyama Simba ana trend yeye tu hadi mabisho waombe po. Kuna sasa kwamba Juma Lokole nakupenda tu muone. Unasema kwamba Juma Lokole nimecheka mpaka nimehisi sindano imenichoma. Kuna sasa kwamba ila nacheka kama mazuri. Sijui hali ya Pugi ikoje huko.
Pugi ndo nani?
Hamisa Mobetto.
Ah, kumbe anataka Pugi.
Wanamtaniaga hivi.
Wanamtaga Pugi.
Mimi sijui lakini.
Ila ni Hamisa.
Mimi sijui.
Umeshasema.
Labda ni Zari.
Lakini aliyesema anajiita Zari the Boss Lady.
Huyu aliyesema ni shabiki wa Zari.
Kwa maana yake Pugi atakuwa ni upande wa pili.
Upande wa pili. Sasa mimi sijui lakini ila Sikiaga kwamba Pugi
Ni nani? Haijulikani ni nani. Wanasema kwamba Pugi ni Hamisa.
Mobetto.
Hatujui maana ya Pugi sisi. Hatujui maana ya Pugi. Pugi ni mtu mwenye akili nyingi.
Ni sasa na Bitu Kinao. Sasa na Bitu Kinao. Wanasema sijui ni bibi wa Kenya, sijui mwigizaji, sijui.
Wa Kenya, si bibi hatujui sisi.
Hatujui sisi. Kwa Pugi sijui ni wanasema ni Hamisa Mobetto bwana.
Pugi labda ni mtu mwenye akili nyingi sana duniani.
Wanasema ni Hamisa Mobetto.
Lakini ni Hamisa Mobetto. Kwamba Pugi atakuwa na hali gani?
Wanaulizia hali yake
Unajua kuna ule mwingine alisema kwamba ese nani alimwambia Hamisa, naomba kwa sababu jiweke pembeni kabisa, usikubali tena kuendelea kufichwa. Umeona kwamba baadaye kama kwa atakuwa Diamond atakuwa ndo ameanzisha mahusiano na Mimi Mars, maana yake tena ukaribu na Hamisa utapungua.
Yeah, of course.
Utabaki labda ile mtoto anataka hela anatumiwa, lakini ule ukaribu tena kwenda kuonana mara kwa mara itakuwa ni vigumu, kwa sababu Mimi Mars ni mbongo, sio kwamba atakuwa anasafiri kwenda nje ya nchi kama walivyokuwa kina Tanasha. Tanasha akasema niende Kenya kwanza kumsalimia Mazaa.
Akapata chance.
Akapata chance. Au niende kama Zari kwamba niende South Africa kucheki miradi yangu, anapata chance. Lakini asili huyu ni nyongo mkaliaini. Kwa wana, yani ni bega kwa bega. Mondi popote alipo nyenyua mguu na kanyaga unyayo. Ukifanyeje yani Mimi Mars yuko na wewe.
Bumper to bumper.
Bumper to bumper. Mpaka ikitokea labda ana show kwenda nje ndo Amchukue Hamisa na yeye na Hamisa inatakiwa asitoke kwenye hapo airport ya Tanzania, inatakiwa atoke hapo kama Diamond anaenda kupiga show, anaenda kupiga hata London, Hamisa aende South.
amchukue Hamisa. Kimya kimya.
Kwamba Hamisa aage siku moja kabla ya Diamond kuondoka.
Hata wiki.
Nipo South. Baadaye Mondi ndo aende Uingereza afu atokee South.
Wakija kuonekana wote hawapo.
Kwamba wote kwa pamoja tu wametoka afu wote kila mtu yuko Uingereza, inakuwa ni kesi nyingine. Kwa Hamisa anapanga mimi nipo South, Mondi anaenda Uingereza, baadaye Hamisa atapandia kule kule pipa anaenda Uingereza. Hapo inakuwa amesolve matatizo ya wambea Bongo. Lakini la sivyo Mimi Mars atamkalia koni. Yani ni kunyanyua mguu na mimi nakanyaga hapo, ukinyanyua mimi nakufuata, itakuwa ni hatari.
Hatari bwana. Huyu mwingine anasema kwamba kajua kuzima vinyimbo vya wasanii upupu.
Hataki mchezo.
Kuna saa kwamba Simba kama Simba. Kuna saa kwamba pale ambapo umeingiza kwamba umeagiza online unapata na deliver kabisa. Kuna saa kwamba muda sio mrefu na Harmonize ataiga hii na vifaranga vyake.
Watu wana mambo jamani, jamani. Unajua Harmonize atakuja apige watu. Unajua mimi Harmonize waga namuogopa, yani Harmonize waga namuongelea, lakini huwa nasema jamaa hivi likiniamulia kabisa ili jamaa limejaa hivi.
Unamuogopa?
Na kupiga afu nakula kafe ka yes dogo, ulikuwa unasemaje dogo? Dogo ulikuwa unaniambiaje pale dogo, nilikusikia sana wewe together. Unapigwa bure. Harmonize ni mbabe bwana. Harmonize ni mwiba.
Hatari.
Mpira wa moto sana. Ni sio mtu wa kumchezea chezea.
Sio mtu wa mchezo.
Anaweza akakuumiza akakujeruhi.
Akakutoa kishipa.
Kabisa. Kwa hiyo Harmonize tumwache kama alivyo. Kwa hata ikitokea Simba Diamond akisema kwamba rushe ngumi na Harmonize, anaweza akampasua kwa sababu kwanza yeye anakuya mtu mamitambo tu akina Jose Mitambo. Akina H baba baba, yani kucheki yote majamaa yamejaa. Yani akina H baba akisema pigane sasa H baba sasa inawakalisha wote wa WCB. Napiga ile jamaa H baba. Kwa itakuwa ni hatari sana.
Ni hatari sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote. Chao.